Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi TV, Wasafi Digital, Wasafi News. Nimefunga safari kutokea jijini Dar es Salaam mpaka jijini Mwanza Nyakato kwa lengo moja tu. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Instagram wasanii mbalimbali ambao waliguswa na tatizo la msanii mwenzao Caroline Hawa ambaye kwa sasa yuko huku Mwanza kwa ajili ya matibabu, ambaye alikuwa katika hospitali ya Kamanga lakini amesharuhusiwa na ameletwa nyumbani, ambaye alikuwa na matatizo ya tumbo. Inasemekana kwamba tumbo lake lilikuwa likitoa usaha. Hivyo baada ya kuona posti zile kutoka kwa wasanii mbalimbali kama Shilole, Shamsa Ford na wengine wengi ambao waliguswa na jambo lile, tukasema si vibaya kama tukifunga safari na kuja mpaka jijini Mwanza kwa ajili ya kuzungumza na familia ya Caroline Hawa Hussein Ibrahim na kujua nini chanzo cha tatizo lake, imefikia wapi, nini kinahitajika na vitu vingine kama hivyo. Na hapa tuko Nyakato Mwanza, tumekuja nyumbani kwa kina Caroline kwa ajili ya kuzungumza na familia yake na kujua mambo mengi sana kuhusiana naye. Twende pamoja mpaka ndani mpaka nyumbani kwa kina Caroline kuzungumza na familia ya Caroline Hussein, Caroline Hawa Hussein Ibrahim kwa ajili ya kujua nini ambacho kimemsibu na kujua hali yake ambavyo anaendelea. Karibu. Naam, kama ambavyo nimekwambia tangu hapo awali kwamba tumefunga safari kutokea Dar es Salaam mpaka Nyakato Mwanza, hapa nyumbani kwa Karen Mwanahawa Hussein Ibrahim ambaye tumeona hivi siku mbili tatu kwenye mitandao ya kijamii wasanii wenzake ambao waliguswa, waliposti na kuonyesha kwamba yuko hospitali anaumwa na Watanzania kwa ajili ya kumsaidia. Na hapa tuko na mamake mdogo nyumbani Nyakato Mwanza. Kwanza mama, shikamoo.
Marhaba, mimi mzima.
Mzima? Poleni kwa kuuguza.
Asante, na siwezi kusema asante kwa sababu hatujapoa, mtoto wetu bado ni mgonjwa.
Sisi watu wengi tumeona kwenye mitandao ya kijamii, tumeona posti ambao wasanii wenzake mbalimbali ambao walikuwa walimposti kwa lengo la kutaka Watanzania watoe chochote kitu kwa ajili ya kumsaidia ndugu yetu Karen Mwanahawa. Labda tusikie kutoka kwenu wazazi. Mwanahawa alianza kuumwa lini na tatizo lilikuwa ni nini?
Tarehe 6 mwezi wa 9 ndo alilazwa Kamanga hospitali, lakini hiyo tarehe waliolazwa ilikuwa ni kabla ya vipimo. Tulianza na vipimo tarehe 6 ndo wakamuadmit. Wamemlaza hapo kwa tatizo la uvimbe kwenye tumbo. Yani kwa maana, kwa tafsiri nyingine wanasema uvimbe kwenye kizazi. Na baada ya hapo kulazwa wakamfanyia operation. Walimfanyia operation wakatoa uvimbe. Baada ya kutoa ule uvimbe si kushona, yani walibandika gundi, naona ni kisasa zaidi. Lakini alikaa baada ya siku 2 ile gundi iliachia. Na baada ya kuachia gundi hiyo wakasema hapana, ashonwe. Akawa ameshonwa. Ameshonwa akakaa baada ya siku 3 4.
Hiyo ya kushona sasa ni operation ya pili.
Ni operation hiyo hiyo iliyochanwa iliachia. Baada ya kuachia wakamrudisha theater. Walivyomrudisha theater wakasema ashonwe, akashonwa. Baada ya kushonwa akarudishwa odini. Akakaa odini kama siku 3 4. Hawa akawa anasikia kama kuna kitu kama damu, akamuita nesi. Baada, unajua namuita Hawa kwa sababu tumezoea sana kumuita Hawa. Karen akawa anasikia kama kuna kitu kama majimaji. Baada ya kuona kitu kama majimaji akamuita nesi. Nesi akamwambia, nesi, mbona nasikia kitu kama majimaji na hisi kuna damu? Nesi akasema haiwezekani, akasema hapana. Basi yule nesi hakufanya mzaha na kweli akamwangalia, na baada ya kumwangalia kweli walikuta kuna damu. Walivyoona damu akasema ngoja ni, akamwambia inabidi niangalie shida ni nini. Wakamfungua ile bandage. Kufungua bandage wakakuta ule mshono walioshona nyuzi zote zimekatika katika, utafikiria kama kuna wembe ulipita. Ikabidi wampigie daktari wake alimfanyia operation. Sitopenda kusema daktari ni nani, ila wakabidi wampigie simu daktari wake. Walivyompigia simu daktari wake, daktari wake akasema pana, mrudisheni theater. Akarudishwa theater kwa mara ya tatu. Baada ya kurudishwa theater kwa mara ya tatu, dokta akashauri kwamba Kwa sasa hivi tutamshona tofauti kwa sababu ngozi yake inaonekana ni laini sana. Kwa hiyo wakamshona, si ile ya kufunga, ikawa kama ya zigzaga. Baada ya kumshona akakaa, akatoka theater vizuri, akakaa tena kama siku chache, akahisi mbona sijapata choo wala sijajamba. Akampigia simu daktari wake, mimi sijajamba, na kama sijajamba inakuwaje? Dokta akasema hapana, ngoja tumuite daktari anayehusikana na matumbo. Ni kweli daktari hakufanya mzaha na akamuita dokta wa matumbo, na daktari wa matumbo alivyokuja akamwangalia, akasema tumboni kutakuwa kuna shida. Wakapiga ma x-ray, wakafanya vipimo vyao wanavyoweza hospitali, na baada ya hapo ikaonekana kwenye utumbo kuna shida. Walivyoangalia wakasema kuna choo kiliganda. Wakafanya matibabu yao. Kwa kweli mimi siwezi kuelewa yani waliyafanya vipi, hayo ni masuala ya kidaktari zaidi. Wakampasua, yani walifanya operation nyingine. Ina maana hiyo operation iliyofanywa kwa ajili ya tumbo ni operation tofauti na ile ya uvimbe wa kizazi, ndani ya siku chache hizo hizo. Kwa hiyo hakutoka odini, akawa ameendelea kukaa toka tarehe hiyo 6 mpaka hizo operation zinamkuta pale. Wakamfanyia hiyo operation ambayo ilianzia juu ya kitovu mpaka chini pale aliposhonwa. Wakatoa ule uchafu, wakamshona. Karina akaendelea kuwa na matibabu pale pale hospitali. Ameendelea kulazwa pale hospitali kwa muda mrefu. Baadaye madaktari wakasema tunaona kama anaendelea vizuri, wakamtoa. Baada ya kumtoa pale tukarudi naye nyumbani, lakini akatuambia, lakini mimi sijambi na chakula mnanipa lakini sinywi. Tukamwambia hapana, hamna binadamu ambaye anakula alafu hanyi. Akasema kweli mama, angalieni tumbo langu. Kweli tumbo lilikuwa linazidi kujaa, kila tukiamka tumbo linazidi kuvimba na kujamba hajambi. Da, sasa tukasema hapa tufanye nini? Inabidi urudi kwa daktari wako. Akasema hapana mama, tusubirini kwanza. Tukakaa kama siku chache, pakaanza kutoa uchafu. Uchafu ina maana usaha. Usaha ulikuwa unatoka ndani ya kitovu. Kile kitovu kilikuwa kinatoa usaha mweusi unanuka. Mimi aliniita akaniambia, mama mdogo, mimi ni mama yake mdogo.
Wakati mko nyumbani sasa hapa.
Hapo tuko nyumbani, baada ya kama tumekaa miezi miwili hivi Kamanga, wakawa wameturuhusu kwamba anaendelea vizuri. Kwa hiyo ikawa ikaleta shida, akawa ndo hanyi, na baada ya kuwa hanyi ikawa anatoka usaha kwenye kitovu. Akasema mimi mama, mbona nasikia ninanuka? Tukamwambia hapana, haunuki. Basi baada ya akasema hapana, akamwita mama yake, mimi ni mama mdogo, akamwita mama yake mzazi, akamwambia mama, hebu nisikilize. Mama akasema hapana, ni kweli ananuka, wewe unasema hanuki. Nikamwambia mimi sisikii. Akamwita mdogo wake ambaye mara nyingi amemuuguza pale hospitalini, anaitwa Salumu. Akamwambia Salumu, nisikilize. Akamwambia Salumu akasema ni kweli unanuka. Sasa hilo litushtusha kidogo, ikabidi tumpigie simu daktari. Daktari wake bahati mbaya alikuwa ameenda kwenye matibabu sehemu nyingine. Tukamuona daktari wake msaidizi, akamwangalia akasema hapana, ngoja tupasafishe. Kweli wakapasafisha, lakini tumbo lilikuwa bado limeendelea kujaa na choo hapati. Basi baada ya siku chache daktari wake akarudi. Alivyorudi daktari akasema hapana, akae baada ya siku mbili tatu nikute nampa hizi dawa na au anakuja kufanyiwa dressing tuone itakuwaje. Kweli tukawa tunakwenda kila siku, lakini kwa siku mbili wakamfanyia dressing, lakini dokta akasema hapana, kuna shida. Lakini hata tukimtizama kwenye x-ray bado hii shida kuijua sio rahisi. Ili tujue kwa nini hapa panaharibika, inabidi tumrudishe theater, na baada ya kumrudisha theater tuangalie kuna nini na nini kimesababisha mpaka panuke. Basi ikabidi wakamrudisha theater.
Kutoka nyumbani sasa mkampeleka hospitali.
Hapo tumempeleka hospitali, sio tulienda hospitali. Tulivyofika hospitali, dokta wake akasema afanyiwe dressing ndani ya siku 2. Akafanyiwa dressing. Alifanyia dressing akasema atamfanyia operation Ijumaa. Umenielewa? Tukamwambia sawa. Tulienda siku ya kwanza, ilikuwa siku ya Jumanne, sawa? Alafu na Jumatano akafanya zile dressing. Alhamisi dokta akasema sijaona mafanikio, ni bora nimrudishe nione tatizo ni nini. Akasema sito mchana sana, nitaangalia tu hapa kwa nini panatoa uchafu. Kwa hiyo dokta akapambana, akamrudisha theater. Alivyomrudisha theater, akaenda akatoa ule uchafu, wakamshona. Ina maana ule mshono mkubwa ulirudiwa ndani ya wiki 2. Ndani ya wiki 2.
Pole sana mama.
Na najaribu basi ndio hivyo. Akarudishwa, akafanyiwa tena hiyo operation, wakatoa walivyovitoa, wakamweka wodini. Tumemweka wodini, lakini hali yake ikawa anaumia sana sana, anaumia mpaka we mzazi unachanganyikiwa. Anasema anasikia maumivu, wamemchoma sana dawa za maumivu, wamemchoma dawa za usingizi, wamejitahidi kadri ya uwezo wao, lakini kila ukimchoma usingizi akilala sana ni dakika 30, dakika 25, maumivu yanarudi pale pale, kichwa kinamuuma sana, akawa anahangaika. Lakini daktari akatuambia operation yake ilikuwa ni kubwa, alafu tumeirudia kwa kipindi kifupi, kwa maana hiyo maumivu yake yatakuwa makali, ila baada ya siku 10 maumivu yale yatakuwa yanaenda yanaachia taratibu. Tukasema sawa dokta. Dokta alikuwa akimwangalia vizuri tu, sio vibaya, alikuwa anafuatilia kesi yake, anakuja kumtizama, anabadilishiwa dawa, anafanyiwa kila kitu, lakini anazidi kuumwa. Imeenda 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 sana. Baadaye akaanza, baada ile siku 10 aliyosema dokta, akawa anaanza kama kurecover, maumivu yanapungua. Ghafla tukaona anapata homa kali sana sana sana. Akapata homa kali sana. Sasa tukawa tunauliza madaktari, mbona ana homa? Wakasema saa nyingine ni yale maumivu ya operation, kwa sababu tumbo tayari lilikuwa limetanuka sana, kwa hiyo walitumia nguvu sana kumshona, na hata nyuzi tukiangalia walitumia tena nyuzi tofauti ili waweze tumbo lishikane. Kwa hiyo akasema mama, vumilieni. Ndani ya siku 2 ile anasikia homa sana. Kesho yake kama saa 4 mimi nilienda hospitali, nikawa namwangalia, akaniambia mama mdogo, naomba uniangalie hapa. Kumwangalia nikaona ni sehemu ni ngumu sana kwa juu. Nilivyoona sehemu ile ni ngumu, nikamwambia kuna shida gani? Akasema mama, pananiuma, usiniguse kabisa, usiniguse, unaniumiza. Nikamwangalia dada yangu ambaye ni mama yake, ana sukari, ana pressure, nikaona italeta shida. Kwa hiyo nikamuita mdogo wake ambaye anamuuguza, nikamwambia patufanyeje? Akasema pana, tuongee na madaktari. Tukaongea na madaktari, madaktari wakasema tutapita raundi, tukishapita raundi tutaangalia hilo tatizo. Kweli walivyokuja wale madaktari wakamwangalia, walivyomwangalia wakasema pana, ngoja tupabonyeze. Walivyobonyeza ukatoka usaha mwingi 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 sana, na alilia kwa machungu ambayo hayavumiliki.
Pole sana mama.
Mtoto ameumia sana sana sana. Alikuwa analia kwa maumivu makali sana, anamlilia mama yake,
Poleni.
akawa ameteseka sana, maumivu akanasikia. Lakini daktari akamwambia, Hawa, kukukamua kwako ndo nafuu yako, hatuwezi kukurudisha tena kukupasua, tutazidi kukuumiza. Basi daktari akashauri achanwe kidogo ili usaha utoke kwa wingi, usitoke kidogo kidogo. Kwa hiyo kweli wakafanya walivyofanya, wakajaribu kuweka gozi ili gozi inyonye Usaha kweli ukanyonya ule usaha, ulivyonyonya ule usaha akawa anaendelea kidogo hivyo hivyo, anahangaika na kidonda, wamehangaika na kidonda, kidonda kikaendelea vizuri, na pale usaha ukaanza tena kukauka, lakini ikaja ikatokea kitu siku akawa haongei vizuri, ulimi unakuwa mzito, alafu muda wote yeye amechoka sana. Kila ukimsemesha anakuambia mimi nimechoka, niacheni. Tukamwambia Caroline amka, nimechoka mimi, niacheni. Kaambia hapana, huyu tukifuatilia amechoka, kula atakuwa hali, atakuwa hana nguvu, atakuwa yani tutakuwa ni wazembe, sio madaktari. Kwa hiyo tukawa tunakazana, tunajaribu kumnywesha, tunajaribu kumlisha. Basi huku madaktari wanaendelea kupambana na kidonda. Siku kama siku 7-8 zilizopita tuko wodini tumelala. Mimi sikuwepo, alikuwa dada yangu amemwamsha usiku ili ampe chakula. Akamwambia mama mdogo ameleta chakula alafu umekataa kula, atapiga simu. Akipiga, na tabia ya kupiga simu saa 6 saa 7 nijue hali zao. Atapiga simu, akipiga simu utakuwa hujala. Akasema nimechoka sana. Basi akalazimishwa kuamka, akawa ameamka. Baada ya kuamka hapo ndo Caroline akawa amebadilika, ulimi wake ukawa mzito, mikono inajikunja, miguu inatetemeka. Kwa hiyo ikawa inaonekana yani katika viungo vyake havina ushirikiano. Dada yangu akanipigia simu, nikamwambia hapana, sio shida. Nikamwambia hiyo sio shida bwana, hiyo ni kwa sababu ya madawa, mpigwa madawa mengi sana. Akaniambia dada, hapana, kwa sababu hata akiangalia Caro kabadilika, anazubaa sana, alafu akikujibu sio yeye. Nikamwambia hapana, ndio yeye, sema kaugua muda mrefu, na kama kaugua muda mrefu pia labda kuna vitu anakuwa anaviwaza kwa sababu hatuko kichwani kwake. Ni kweli asubuhi nikawa nimepanga niende, nikawa nimeshindwa kwenda, mchana wakanipigia simu, ikabidi niende. Kwenda nikamkuta kweli kabadilika. Yaani sio yule, akikaa kazubaa, anaongea mdomo hauwezi kufunguka, mikono inajikunja, miguu inajikunja, akikaa miguu inatetemeka. Nafikiri na wewe mwandishi wa habari, sijui ni mtangazaji, umeona jinsi miguu yake inavyotetemeka, mikono yake inavyotetemeka, anavyozubaa, akiongea na wewe anakuwa si yule ambaye tuliomzoea. Basi baada ya hapo tumemuona, tukajaribu kuambia madaktari. Madaktari, bahati nzuri daktari mmoja akatuita, akatuambia naombeni mje. Dada yangu akasema mimi siwezi kwenda bila mdogo wangu, tukawa tumeenda. Tulivyoenda akasema jamani, sisi kimatibabu naona kama tumbo tumeshaliponyesha, ila shida tunaiona iko kwenye akili. Hao nini, Caroline inawezekana anawaza sana, kwa hiyo tunaomba tumkutanishe na daktari wa mnaita nini, saikolojia. Tukutane na daktari wa saikolojia ili akae aongee naye, yeye anaweza akamsaidia zaidi. Tukamuuliza bado ataendelea kulazwa? Akasema hapana, tutamtoa, mtakuwa mnakuja tu, atarecover. Kwa kweli sasa alivyotuambia vile hatukuwa na maswali mengi. Yeye ndio daktari, mwanzo wa ugonjwa anajua yeye, na mpaka tulipofika alikuwa anafahamu yeye. Nikamwambia sawa, haina shida dokta, sisi wacha tukae tuone itakuwaje. Tukawa tumetoka, tukakaa tukaongea na dada yangu, tukamwambia basi hapa tunabidi tuondoke, lakini kutokana na pale gharama tulifanya kubwa sana, kutoka operation zile za kwanza nilizokuambia zimerudiwa mara tatu sehemu moja, zikaja operation mbili zikarudiwa kwa mara moja, gharama ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo mara ya kwanza tulilipa milioni 5.
Kama kiasi gani?
Hii mara ya pili walituambia milioni 4. Kwa hiyo
Kama milioni 9.
jumla ikawa kama milioni 9. Katika hizo tumelipa milioni, tukawa tumelipa milioni 7, tukawa tunadaiwa bado milioni 2. Tukaambia sasa jamani, sisi ni wateja wenu, Kwa hiyo labda kama mnaturuhusu mtuache twende, tutawalipeni taratibu, kwa sababu tumepambana kuguza, si kulazwa tu. Mwandishi, kuna mambo mengi. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyofika tarehe 26, 25 wao walituandikia discharge, lakini kutokana na gharama tukawa tumeshindwa kulipa, tukawa tumelala hiyo tarehe 25. Kwa hiyo tarehe 26 ndo tukaja tukatoka. Lakini pamoja na kudischarge kwao, Hawa bado ni tatizo. Hawa bado wanaumwa. Nyie mmezoea kumuita Caroline, ni Hawa pia ni jina lake, huwa anaitwa Hawa Caroline. Kwa hiyo sisi nyumbani tunamkatisha, tunamuita Hawa. Kwa hiyo Caroline akaendelea kuwa anaumwa hivyo hivyo mpaka hivyo unavyotuona, na wewe kwa kushuhudia kwamba Caroline bado mikono yake ina shida, ufahamu wake una shida, miguu yake ina shida. Kwa hiyo ndio hayo, nafikiri sina mengine mengi.
Poleni sana. Kwa sasa kwa taarifa za madaktari baada ya kusema kwamba mikono ina shida, na ninyi baada ya nyinyi kumuona kwamba mikono ina shida, pia anatetemeka, ninyi kama familia mmejipanga kufanya labda kitu gani kwa ajili ya matibabu, au labda taarifa za kidaktari pia kuhusiana na hali hii ambayo ninyi mmeiona, wao wanasema ni nini na nini ambacho kinafuata sasa?
Wao kuhusu hali hivyo ile ilivyobadilika, walituambia yawezekana alivyoumwa ameathirika kisaikolojia. Yule ni daktari ndio kaniambia, mimi sijasoma. Na hata kama ningekuwa nimeingia darasani, sijasoma udaktari. Kwa hiyo yeye nafikiri anaufahamu zaidi yetu sisi. Labda tunaweza hapa tunapambana tumpeleke Muhimbili, labda tunaweza tukapata madaktari zaidi ya wao. Hatuna zaidi ya kulifanya kwamba twende kwenye mahospitali mengine makubwa, vingine hivyo hatuwezi.
Na gharama hizo za Muhimbili mmejipangaje sasa kama familia, mtaweza kuzimudu?
Kwa kweli hapa kuzimudu inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tumeshatoa pesa nyingi. Nafikiri nimekwambia hata wakati tunataka kutoka ili tuletea shida. Kwa hiyo bado tunapambana, na nafikiri kuna watu wamejitokeza, lakini bado kwa kumhudumia mgonjwa bado tunahitaji.
Nafikiri umesikia mambo mengi sana ambayo mama yake mdogo na Caroline Hawa ametueleza. Kikubwa ambacho sisi kama Watanzania tunaweza kufanya ni kusaidia ama kuokoa maisha ya Caroline Hawa. Ikiwa wewe ni msanii ambaye umesha kufanya kazi na Caroline Hawa, ikiwa wewe ni Mtanzania, ikiwa wewe ni ndugu jamaa na rafiki ambaye umeguswa na tatizo hili ambalo limemkuta Caroline Hawa, unaweza ukatoa chochote kitu kwa ajili ya kufanikisha matibabu yake. Kama ambavyo mama mdogo amesema, atasafirishwa kuelekea jijini Dar es Salaam katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini mimi naamini kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikafanyika. Anaweza Hawa akachukuliwa atakapelekwa nje ya nchi kama vile India kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini hili hatuwezi kulifanikisha, ile familia hawawezi kulifanikisha bila Watanzania kushirikiana kwa pamoja. Labda mama mdogo ungetutajia namba ya simu ambayo Watanzania wanaweza wakashiriki kutuma chochote kile kwa ajili ya kufanikisha matibabu ya Caroline Hawa.
Nafikiri kuna namba tulituma kwenye Instagram, alirusha Shamsa Ford, walirusha Shilole, walirusha wasanii wenzie wengi tu. Ni hiyo namba ambayo ndo kama mtu anasaidia ataituma kwenye namba hiyo. Nafikiri tutaweka labda na namba ya mama mzazi, mimi ni mama mdogo tu, kwa hiyo itakuwa ni bora ikawa hivyo. Na hata hiyo Muhimbili tunafikiria kwenda, lakini bado kwanza tunapambana. Hao nafikiri huwezi kumkalisha kwenye basi, hawezi kufanya hivi. Kwa hiyo tunapambana ili Hawa aondoke, lakini Mungu ni mwema, na nyinyi kilio cha Hawa mmekisikia, mmetufikia mpaka hapa ili muweze kumsapoti Hawa au kumsaidia Hawa. Sisi peke yetu hatuwezi, zaidi ya kwamba yani watu watushikilie na Mungu atutilie mkono wake. Nafikiri Mungu ni zaidi, na nyinyi ndio amewaelekeza mje hapa. Ndio.
Poleni sana.
Asante.